Asante, asante, asante. Tumsifu Yesu Kristo. Huu mwaka 2025 Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wetu wa jimbo la Moshi, karibu sana katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Siku hii ya leo tunapoadhimisha sherehe ya somo wetu Yosefu Mfanyakazi. Naomba tumpe Mwenyezi Mungu sifa na utukufu. Mhashamu Baba Askofu, siku hii ya leo tunapoadhimisha sherehe ya parokia ya somo wetu, tunayo mambo makubwa tunayoyafanya katika parokia. Tunabariki groto ya Mama Bikira Maria na kuweka sanamu ya Mama Bikira Maria kwa ajili ya kusali. Tukio la pili ni kubariki kanisa la kuabudia Yesu wa Ekaristi na pia kuomba kumweka Yesu wa Ekaristi siku hii ya leo kwa ajili ya waumini kuhubiri. Na tatu la kuomba ubariki eneo ambalo tutajenga nyumba ya masista. Hayo ndiyo matukio ambayo Mama Kanisa Mtakatifu Yosefu hapa Mashati anaadhimisha siku hii ya leo. Kwa heshima na taadhima, nikukaribishe sasa katika sehemu hii ya kwanza ya kubariki groto hii ya Mama Bikira Maria. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu.
Katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu, tunakuomba, tunatambua utukufu wako usio na kifani na wingi wa mapaji yako. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, ulimtuma mwanao Yesu Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Ulimchagua Bikira Maria awe mama na mfuasi wa mwanao, mfano wa kuigwa katika kanisa, mama na mwombezi wetu. Bikira Maria ni Eva pia, kwake umeturudishia kile kilichopotezwa na Eva wa kwanza. Bikira Maria ni binti wa Sayuni aliyelea katika moyo wake mwangwi na hamu ya mababu na matumaini ya Israeli. Bikira Maria ni maskini wa roho, ni mtumishi mnyenyekevu aliyemtumainia Bwana kwa moyo wake wote. Wakati ulipotimia, alimzaa jua la haki, mng'ao utokao juu, yaani mwanao Yesu Kristo. Katika nafsi yake kama mwanadamu, Maria alikuwa mama yake. Katika nafsi yake Kristo, Bikira Maria alikuwa mfuasi wake, na katika upendo wake Kristo alikuwa mtumishi wake mdogo. Basi e Baba mwema, tunakuomba upende kubariki groto hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, pamoja na sanamu hii ya Bikira Maria tutakayoiweka katika groto hii, ili wanao watakapokuwa wanakusanyika mahali hapa na kusali, wajaliwe ulinzi wake na kuonja daima rohoni mwao utakatifu wake. Wabariki wawe na imani, matumaini, upendo, unyenyekevu, usafi wa moyo. Wabariki wawe na nguvu katika shida na umaskini wao. Wabariki wawe na uvumilivu katika maisha yao hapa duniani. Tunakuomba jalia familia zote ziweze kujiunganisha na wewe, ziweze kujiunganisha na huyu mama wa Mungu mkingiwa dhambi ya asili, waweze kufuata utii, uchaji na usafi wake wa moyo. Tunakuomba wajalie daima hamu ya kutafuta na kutambua upendo wako katika amani na haki, na zaidi sana kutambua upendo wako katika maisha yao ya hapa duniani wanapoelekea mji wako mtakatifu, mji wa mbinguni, ambako ndiko Bikira Maria anatuombea kama mama na kama malkia wa mbingu na dunia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tunakata utepe na kufungua rasmi groto hii Ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili.
Kwaya wimbo wa Bikira Maria.
Bikira Maria, na nafikiri mnamwona hapa. Makofi na vigelegele. Anapendeza wapendezi? Basi paroko amesema mmechagua kwamba itaitwa ni Bikira, groto ya Bikira Maria na sanamu ya Mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, yaani mioyo yote na familia zote za watoto wa hapa Mashati zing'ae kama mama alivyo hapa. Inawezekana? Nasema hivi, yaani groto mmechagua kwamba itaitwa ni ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ambaye hana doa. Kwa hiyo mmeishtaki kwa Mungu na kwa Mama Bikira Maria wana Mashati. Mioyo yote kuanzia mapadri, watawa, familia zote, mioyo yao ifanane na mioyo ya usafi wa Bikira Maria mkingiwa wa Hilo ni moja. La pili na la kwanza, sanamu ni nzuri sana, lakini bila kusali hapa kila wakati na kuomba daima neema ya kufananisha mioyo yetu na moyo wa Yesu na moyo wa Mama Bikira Maria, kufananisha maisha yetu na upendo wake kwa Mungu, unyenyekevu wake, uwajibikaji wake katika mapenzi ya Mungu, hatutaweza kufaidi groto hii wala sanamu hii. Ni lazima tujitahidi kufanana na Mama Bikira Maria na mume wake Yosefu ambaye tunamwadhimisha leo. Alikuwa ni watu wa kuwajibika katika mapenzi ya Mungu. Yaani kutimiza mapenzi ya Mungu lilikuwa ni jambo la kwanza katika maisha yao. Kutimiza kwa imani kamili, unyenyekevu, utii, upendo na heshima kwa Mungu mkuu. Kwa hiyo jamani, tunawaomba sana mzingatie hilo. Tunapenda kuwapongeza sana, lakini tunampongeza sana kwanza kabisa mwanzilishi wa groto hii Padre Salutaris Mawazo, nimemwona hapa, tunakupongeza na kukushukuru sana. Basi na tunawapongeza pia mapadri, baba paroko wa sasa Padre Alfred na msaidizi wake Padre Andrea na kamati tendaji, jinsi mlivyojitahidi mkamalizia kazi hapa pakawa kama palivyo. Nawashukuru sana sana. Sasa kabla hatujaenda mahali pengine, tuanze kusali hapa. Hapa pale ni mahali pa sala, sio kwamba tumeja kusimika Mama Bikira Maria ikiwa dhambi ya asili tunaondoka, tunaanza kusali mahali hapa tangu sali ambayo tumebariki na kuizindua rasmi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe Asili, Mtakatifu Yosefu mlinzi na msimamizi wa Kanisa Katoliki, kwa